Enzi ya kumsifu rais imetimika.
Tumetoka kwa ile era ilikuwa ya praise and worship, ya kusifu kiongozi na kumdanganya na kumwambia vile watu wamefurahi.
Hayo ni matamshi ya naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua.
Rais William Ruto hataki kusifiwa, anataka kuambiwa mambo ya ukweli ndio atafute suluhisho. Your Excellency, kama kuna watu wamefurahia uongozi wako na wewe kuwa rais wa Kenya, ni watu ya Kirinyaga. Kama kuna watu wamejua maana ya uhuru, ni watu ya Kirinyaga. Hawa wananchi walikuwa wamekaliwa vibaya sana, walikuwa hawapumui, hata stadium na iko Kirinyaga hawezi tumia. Hawa machifu wetu hawa walikuwa wamekaliwa vibaya. Nyinyi machifu, hata nyinyi mmepata uhuru. Na nyinyi machifu wa Kirinyaga, mimi najua vile mmeumia. Tafadhali, serikali ya William Ruto haina mpango yeyote ya kutumia nyinyi kwa mambo ya siasa. Siasa yetu tutapanga wenyewe. Nyinyi machifu sasa mmepata uhuru, mrudi kazi ya kusaidia wananchi na maendeleo. Mambo ya siasa imeisha. Na mimi naambia wafanyikazi ya serikali, tafadhali, serikali ya William Ruto haina haja kuhusisha nyinyi na siasa. Mrudi kwa kazi, msaidie wananchi, kwa sababu hiyo ndio kazi yenu. Na Your Excellency, tumekuwa na mkutano na County Commissioners na tumemwambia hawa wafanye kazi na waheshimu viongozi ambaye wamechaguliwa, kwa sababu hao viongozi hata kama hupendi yeye, raia wanampenda na raia ndio wenye kusema. Kwa hivyo tutafanya hiyo mpango na county commissioners wetu, we want to work together, your jobs are safe, lakini tutapangia nyinyi kazi ya maendeleo. Hiyo kazi ya siasa imeisha. Gavana, usijali, hiyo kifunguo nitaenda kuitisha nipatie William Ruto akuje akufungulie stadium ndio muweze kuendelea.
Aliyesema haya wakizindua na Rais Ruto bwawa la maji ya Thiba iliyoko katika kaunti ya Kirinyaga.
Asante, tumpigie makofi anapozindua.
The outlet, and you will be able, with your authority, to open the gate for the farmers.
Is that the place where we did the compensation, a bit of compensation?
Yes. That's why we did the compensation, Your Excellency.
Okay. How far is that project? Because we also were supposed to get another 10,000 acres there.
We were to get another 10,000 there, Your Excellency. To increase the area under irrigation in Mwea from 25,000 to 35,000. And at the same time, also allow we have two crops per year.
Bwawa la Thiba ni mradi wa shilingi bilioni 8.2 za Kenya. Bwawa hili litasaidia kuongeza thamani ya uzalishaji wa chakula kutoka shilingi bilioni 10 za Kenya hadi shilingi bilioni 18 za Kenya na kuunda nafasi za kazi zaidi ya 50,000 kila mwaka. Rais Ruto alikuwa na haya ya kusema.
Tuko na damu hapa ambayo iko na maji lita milioni 15 cubic meters ya maji, na hii maji itaweza kutusaidia wakati wa kiangazi ndio tuweze kuzalisha mpunga katika sehemu hii, na vile vile wale wanaendelea na mpunga saa hizi na wale ambao wataongezea ardhi karibu kilomita 10,000. Sasa tutakuwa na ardhi 35,000 ekari ambazo zitatumika katika kuzalisha mpunga hapa Mwea. Nataka niwapongeze watu wote wa hapa Kirinyaga. Nyinyi ndio mnachangia sehemu kubwa ya kupatikana kwa chakula, hasa kwa mambo ya mchele.
Hapa Kirinyaga ndio tunapata 84% of all the rice that are grown in Kenya inazalishwa hapa Kirinyaga. Na sasa hapa kwa sababu ya hii maji, ile sehemu ya ardhi itaongezeka na vile vile ile maji itaongezeka muweze kufanya crops mbili kwa mwaka. Sasa tutaongeza kutoka tan karibu 110,000 mpaka tan 200,000 ya mazao ya mpunga hapa Mwea. And I want to say to all the farmers, sisi tutashirikiana pamoja na nyinyi ili hii damu ifaidi wakulima wa hapa, iongeze mazao ya mpunga na vile vile iongeze pesa ambayo itapatikana hapa Mwea. Leo tunaambiwa ya kwamba mnapata karibu bilioni 10 kila mwaka. Kwa sababu ya hii damu, sasa pesa mtakayokuwa mnapata kwa mwaka itaongezeka kutoka bilioni 10 mpaka bilioni 18 every year. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tutaendelea kama serikali kuhakikisha kwamba mko na soko na tutashirikiana. Tayari nimewaambia wizara ambayo inahusika na mambo ya biashara ya kwamba tunataka kufanya biashara kwa njia ambayo haiwezi kuleta hasara kwa wakulima wetu. Lazima tu balance interest ya consumers na pia interest ya wakulima, ndio tuwe na bei ya sawasawa ambayo mkulima anapata faida na pia wale consumers wanapata chakula kwa bei ya sawasawa.
Nikiripotia Ayo TV kutoka Nairobi, jina langu ni Ronald Sang.